Vyombo vya habari na wanahabari nchini wametakiwa kuwa mstari wa mbele kutetea haki na maslahi yao bila kutegemea taasisi na mamlaka zingine. Hii ni kutokana na uwepo wa matukio mengi yanayowapata waandishi na vituo vyao vya habari. Hayo yamezungumzwa na mratibu wa Boresha Habari wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Godliver Shayo wakati wa mafunzo ya kuwakumbusha waandishi wa habari namna ya kuandika makala mbalimbali yanayohusiana na haki katika uwanda wa kiraia zinazojumuisha uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari na haki ya kukusanyika.
Tumekuwa tukishuhudia matukio mengi na taarifa nyingi zinazogusa haki hizi, na waandishi wa habari wamekuwa hawatoi taarifa juu ya mambo hayo, na haya ni mambo ambayo tungependa waandishi wenyewe wayasemee badala ya kusubiri watu wengine wayasemee. Habari kubwa nzuri zinatokea, mfano wa habari ya juzi ya Mheshimiwa Waziri wa Habari Mheshimiwa Nape kufungulia vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungiwa, lakini cha kushangaza vyombo vichache sana au waandishi wachache sana walitoa ripoti na kutoa taarifa juu ya habari hii ambayo ni nzuri.
Mtoa mada wa warsha hiyo, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri nchini Deodatus Balile, amewataka waandishi wa habari kufanya kazi kwa kuzingatia haki na ukweli licha ya kuwepo kwa vitisho vya mara kwa mara, ambapo kosa dogo linalofanywa na mwandishi wa habari hukimbilia kupelekwa mahakamani. Balile amesema kutokana na vitisho kuwe na chombo kinachotokana na waandishi wenyewe ambao watasikiliza kesi na kutoa maamuzi. Atakayetaka kukata rufaa aende mahakamani.
Basi tubadilishe sheria, tuwe na chombo ambacho kama kuna tatizo ndani ya taaluma kinaendeshwa na wanataaluma wenyewe wenye kujua, waliwahi kuvaa kiatu, wanaojua kinabana wapi. Hao ndio wasikilize ile kesi kwa mujibu wa sheria, alafu watoe hukumu, na atakayekuwa anapingana na ile hukumu akate rufaa Mahakama Kuu.
Kwa upande wao waandishi wamefurahia mafunzo hayo ya kuwakumbusha wajibu wao.
Kwa kupitia wao sisi tumeweza kujifunza vitu vingi sana. Naamini kutoka kwenye haya mafunzo waandishi wengi pia watatoka na kitu tofauti ambacho yani kitu tofauti na kile ambacho wamekuja nacho. Tunajua, tumesoma, tumekaa darasani miaka 3, wengine mpaka miaka kadhaa, lakini kila siku teknolojia inavyozidi kubadilika na mambo pia yanazidi kubadilika.
Mafunzo hayo ya siku 2 yameandaliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC yaliyoshirikisha waandishi wa habari 60 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Mimi ni Geofrey Nilahi.